Oh, mimi Doki Wenceslaus kama msanii, kwanza nashukuru kuwa mjumbe ndani ya taasisi hii. Nashukuru kwamba nimeonekana kazi yangu na ndio maana pia nimeaminika hata tukuwepo katika hii taasisi. Na kwa kubwa labda mimi nitashirikiana pamoja na viongozi wangu ikiwepo na mhamasishaji mkuu, ni kupaza sauti kwamba Watanzania ifikie hatua kwamba wajivunie kuona baba wa taifa Julius Nyerere. Tumpe nafasi yake, tujivunie kuwa tuna baba kama yeye. Kwa hiyo kazi yangu mimi sana sana nitapaza sauti kina mama, kina baba, vijana, lika zote, ili tuweze kutambua, kwa sababu mara nyingi sana nimeona Watanzania wengi hatunaga utaratibu wa kujisomea. Kwa hiyo wengi sana tulimsoma vichache sana alivyofanya baba wa taifa katika nchi yetu, lakini sivyo vile vyote vilivyoandikwa katika kitabu. Lakini pia vile vile kwa kipindi hiki tuna nani tofauti tofauti tu katika kufikisha jumbe katika njia ya nini mpya ya technology yani, kwa sababu technology imekuwa, hatutakuwa tena sana kwenye analog. So right now tuko katika digital. Kwa hiyo kuna ubunifu mwingi sana ambao tutaufanya na kufikisha yani hata mtu aliyekuwa kijijini ili aweze kumtambua. Kuna waliokuwa wanamtambua kizazi vizazi hivyo, lakini kuna vizazi vyetu ambao tumemsoma soma tu kwa juu juu, but hatuna picha halisi ya mengi aliyofanya baba wa taifa. Ifikia kwamba Tanzania to feel proud, kwa sababu kuna kitu kama ambavyo nilikiona mimi South Africa, wana feel proud sana kuhusu baba yao Mandela. Mimi nilikuwa niko chuo kule nasoma, kuna kitendo kimenikaa sana kwenye akili yangu kwamba South Africa aliniambia kwamba "Are you coming from where?" Nikamwambia from Tanzania. "Why are you here?" Nikamwambia nimekuja hapa kusoma. "Ah, you guys, you are so many hapa. Yani nyinyi wa Tanzania watu wengi mko wengi sana hapa. Mnakuja tu kula pesa zetu, kupotezea vitu vyetu, kutuharibia tamaduni zetu. Nyie ni wezi. Mnatoka nchi yenu ni maskini kabisa, alafu mnakuja kwenye nchi yetu." Lakini nikamwambia sisi ni wa Afrika. Hii ni nchi yako wewe kutokana na national lako, lakini mimi ni Mwafrika. So na kila kibali cha kunini cha kuishi hapa. Akaniambia hapana, sababu gani? Nchi yetu sisi ni matajiri sana. Si hivi na hivi, you guys mnakuja mnatuibia. Nikamwambia you guys, no, no, no. You should know and you should remember about Tanzania. Tanzania there is so many things ambayo imewa help nyie kuwa hapa. To remember about what? Nikamwambia do you know about Nyerere? How is Nyerere by the way? Nikamwambia the father of Africa. I said, no man, hey when, what are you talking about? The father of Africa is our Tata, Madiba Mandela. So you are kwere kwere puma wena. So it means alikuwa ananiambia kwamba yani baba wa Afrika anayejua yeye, dunia inajua kwamba ni Mandela. Baba yao ni Mandela na sio Nyerere. Hamjui kabisa, yani hana elimu kuhusu Nyerere, yani hivyo. Kwa hiyo yani anavyokuambia puma wena kwere kwere, yani nyie makwerekwere. As these foreigners tunaua tunaitwa makwerekwere. Yani nyie kama ni wakimbizi kwendeni mrudi kwenye nchi yenu. Lakini hawajui kabisa na hawaoni umuhimu kabisa. Yani wanatuchukua sisi kama vile, nikamwambia okay, sisi ni maskini right, lakini nafikiri pesa zetu zilitumika kwa ajili ya nyinyi kupata uhuru. So that's why our father Julius Nyerere aliwachukua nyinyi wanajeshi wenu kwenda kuwasomesha kule Morogoro, kuwapa elimu ya jinsi kukomboa nchi yenu, kuwa na spiriti ya kupambana mpaka mpate uhuru wenu kama nyinyi. Lakini ukiangalia baba yetu ndo ana kila kitu, Nyerere kuwa father of Africa, kwa sababu amesaidia nchi nyingi sana Nyerere. Nyerere sio wa kawaida kama ambavyo watu tunamzungumzia au kama vile Watanzania tunavyomzungumzia, baba wa taifa Nyerere. Hapana, Watanzania sasa hivi inatakiwa tupaze sauti, tujivunie kwamba huyu ni baba wetu, huyu ni baba wa Afrika, kwa sababu nchi nyingi ameweza kuzisaidia, Namibia, Angola, South Africa na nchi zingine nyingi tu, na amefanya mengi sana, lakini alikuwa na dhamira yake moja kuwa Afrika yote iwe moja. Ukiacha hiyo, kwa maana tutapaza sauti katika lugha tofauti, ili hata wale pia ambao ile youth, ile generation hii ambayo hamjui baba wa taifa, Watamjua kwa kupitia sanaa yangu, kwa kupitia uhamasishaji na ubunifu mwingi ambao tutafanya kwenye hii taasisi. Kwa maana hiyo lazima tumpe heshima kubwa sana sana baba yetu wa taifa.
Wiki iliyopita Jumamosi tulikuwa na mkutano. Mwenyekiti wetu wa bodi ambayo ni Mzee Pinda, mnamfahamu, waziri mkuu mstaafu, ndio mwenyekiti wa bodi. Alikuwa ameitisha bodi na kuelekeza nini kifanyike kuanzia sasa mpaka tarehe ile ambayo tulipanga tarehe 13 mwezi Aprili. Tarehe 13 mwezi Aprili ndio siku ya kumbukumbu ya baba wa taifa. Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere angekuwa sasa anafikisha miaka 100 ya uhai wake, lakini ndio hali yenyewe ndio hiyo. Tukasema pana, sisi kama taasisi ya kumbukumbu tushirikiane na taasisi zote ambazo zinahusiana na swala la baba wa taifa, ili angalau siku hiyo tufanye angalau siku ya heshima, tufanye heshima. Tutashirikiana na ofisi ya waziri mkuu, kitengo cha adhimisho, ili tuwe na kitu ambao programu. Sasa leo ndio nisema kwamba tuje tukutane, tuwapeni briefing tu tuliokubaliana nini kinatakiwa kufanyika. Lakini kabla hayo, mimi nataka, na balozi mwenzangu yuko hapa, hakuna kitu kinanifurahisha katika maisha yangu ya kwamba nimeishi miaka yote hii na katika umri wangu sikutegemea labda nitamuona wa rais mwanamke. Imekuwa ni kitu kipya kabisa, lakini ilikuwa ni mfumo dume, tunaita mfumo dume. Hata baba wa taifa wakati huo alisema tukiendelea na mfumo huu wakina mama hawatapata nafasi. Ndio sera ile aliyoanzisha kwamba tuwe na utaratibu wa kupata angalau 30% katika vikao vyote na nafasi zote wakina mama wapewe. Ndio Mwalimu alianzisha hiyo. Maanake tukibaki wanaume tutakuwa tunajipendelea, tutakuwa peke yetu tu. Sasa polepole tunamshukuru Mungu tumempata sasa rais mwanamke ambaye anafanya kazi vizuri sana. Tuko very proud ya kwamba kumbe inawezekana. Sasa leo nikaona kwamba tuwaeleze kwa ufupi tu, hakuna kitu muhimu kwa Dar es Salaam kuifanya ndio center hata ya kujenga makumbusho ya baba wa taifa. Baba wa taifa tumjengee. Wenzetu katika nchi nyingine unakuta kiongozi aliyewakomboa wanamjengea jengo ambao kumbukumbu zake zote zinakuwa pale. Lakini pia inakuwa ni kitega uchumi, kwa sababu wanaokwenda kule wengine watatoa hela, watatoa hela hizo zinapotolewa zinasaidia watu walemavu, wasio na kazi na watu mambo ya elimu, na wakina Mtiti Titi wale vijana wako watoto yatima, zinatumika kwa madhumuni yale yale baba wa taifa alikuwa anapigania. Sasa tusije tukafanya makosa. Dar es Salaam ni center, hapa kila mtu anafika. Tulizungumza na wazee kule Butiama kusema heshima ya Butiama itabaki, maanake pale ndio center kwa mzee. Lakini ukitaka watu wafaidi na kujua Mwalimu alifanya nini, kuweka makabrasha na vitu mbalimbali, lazima uwe na jengo kubwa ambalo Watanzania tutaomba kabisa, kama ni kuchangia tutachangia wote, lakini wahisani kama watakuwepo hatuna wasiwasi, watatusaidia. Lakini tufanye kitu cha heshima ili angalau falsafa ya baba wa taifa ya amani na utulivu iendelee kudumu, na itadumu kuwa watu waanze kujifunza, waanze kujifunza. Sasa juzi mlisikia kwamba kuna chuo ile inaitwa shule ya Mwalimu Nyerere ambayo iko pale Kibaha. Ile shule tutatumia sana kuwafundisha viongozi wetu ili angalau wakajifunze misingi ya uongozi. Manake baba wa taifa alisema asili yetu ya uongozi ni vitu viwili tu. Kwanza ni watu, pili ni haki. Vitu viwili, hakwenda nje hapo. Asili ya uongozi wetu ni mambo mawili. Kwanza ni watu, pili haki. Watu watendee haki bila kubagua, na ukitenda haki amani itapatikana. Hayo machache ndio yametufikisha hapa tulipo. Bado kuna wengine wanaonewa, bado kuna wengine wana matatizo makubwa sana, lakini hiyo misingi lazima tuendelee kuipiga kelele usiku na mchana bila kuogopa, na taasisi yetu tutasambaa. Tutasambaa, si swala la siasa, hapana. Ni misingi ambayo imetufanya tuishi pamoja. Ndio maana tumewaalika hata wa vyama vingine, wala usidhani hii ni CCM. Hapana.
Wako wakina Mzee Shibuda, wakina naye wameingia wote. Tunasema ni kila mmoja atakuwa mwanachama mradi akubali masharti ambayo tutakuwa tumeyaweka kwenye katiba yetu. Katiba ni ambayo imesajiliwa na serikali. Mwanzoni walidhani itakuwa ni chama cha siasa, lakini baadaye, baada ya kuona katiba na mwelekeo, hata baadhi ya viongozi wamekubali ya kwamba sasa tunazungumzia kitu ambacho kitatuunganisha wote pamoja.